Ya bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na kama kawaida videos za Zuchu pamoja na Diamond Platnumz wakiwa baharini, wanakula maisha, watu wanakula maisha, wanacheza sukari. Ni Zuchu pamoja na marafiki zake, shemeji zake, mume wake Diamond Platnumz wana enjoy baharini Zanzibar. Hii ni moja kati ya vitu ambavyo Diamond Platnumz amevifanya kwa ajili ya kurudisha furaha ya mwanamke wake ambaye ni Zuchu. Anipata vizuri. So yeah, kama wanasema kwamba ukitaka mwanamke wako afurahi, basi hakikisha kwamba unamfurahisha kwa kumfanyia vitu vizuri, vitu ambavyo ni safi na nini na vitu kama hivyo. Naona bwana. Kwa hiyo hapa watu wanasema kwamba Diamond Platnumz bwana ameamua kuwa mjanja. Katumia pesa zake, ujanja wake pia kuhakikisha kwamba anamfurahisha Zuchu. Huyu akaja akasema pia kwamba jamani, kupendwa ni raha sana, hasa ukipata mtu anayekupenda kwa dhati. Of course. Hii ni kwa wote, mwanaume na mwanamke. Hii ni kwa wote, mwanaume na mwanamke. Upendwa, ukipata mwanamke anayekupenda kwa dhati wewe mwanaume, basi inakuwa ni furaha sana. Lakini pia mwanamke ukipata mwanaume ambaye anakupenda kwa dhati, basi inakuwa ni furaha sana. Mimi naangaliaga sana zile unakuta kuna watu ambao wanakutana labda na wazee alafu wanaanza kuwahoji kwamba bwana, na miaka mingapi? Wazee wanasema sisi tuna miaka, mzee labda anasema na miaka 90. Bibi anasema bwana mimi na miaka 80, unajua zile. Alafu wamekuwa kwenye mahusiano labda miaka 50 au miaka 60. So wanaulizwa kwamba bwana, ni kitu gani ambacho labda mtaweza kuwashauri vijana wa sasa hivi ambao kidogo mapenzi kwao imekuwa ni mtihani, kuweza kudumu kwenye mapenzi kama nyie ni mtihani. Mambo ni yale yale tu, kuaminiana, kupendana kwa dhati, kutofichana kitu, kutokuwa na mipaka katika mapenzi yenu, unajua zile. Kwa hiyo yani mambo ni yale yale, lakini sasa watu pia wanayafanya, lakini mwisho wa siku ndo hivyo, kizazi tukishabadilika, yani maisha yanabadilika. Sasa hivi mtu kutulia na mwanamke wako katika umri wa kijana, basi natakiwa kwanza umshukuru kwanza Mwenyezi Mungu. Yani kabla hujaingia kwanza kwenye mahusiano, takiwa uombe kwanza kwa Mwenyezi Mungu upate mwanamke au mwanaume sahihi, la sivyo utadunda. Tuangalie jamani video.